Unajua mwaka juzi hapa mwaka 2023 na hadi kuelekea 2024 mwanzoni hapa, Hamisa alituandaa wa Tanzania tusubiri ndoa yake, kwa sababu yule jamaa ambaye alikuwa anatoka naye kipindi kile alikuwa anafahamika kwa jina la Kevin. Kevin alikuwa ni mpenzi wa Hamisa Mobeto na tayari alikuwa anamfanyia vitu vingi sana Hamisa Mobeto, na Watanzania wengi wakasema Kevin ndio mwanaume ambaye inaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na mapenzi ya kweli kabisa na Hamisa Mobeto, kwa sababu alimnunulia magari mengi sana ya thamani na vitu kama hivyo, na kuna vitu vingi sana ambavyo Kevin alivifanya ambavyo pengine wanaume wengine wa Hamisa hawakuvifanya, na hilo likapelekea Hamisa kumwamini sana Kevin. Na baadaye Kevin alikuja Tanzania hapa akatambulishwa nyumbani kwa kina Hamisa Mobeto. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo Kevin na Hamisa walivifanya, lakini kwa bahati mbaya sana 2024 mwanzoni pale Kevin pamoja na Hamisa Mobeto hawakuweza kabisa kuendelea, na Hamisa akawa single baada ya hapo. Sasa kuanzia mwaka jana mwezi wa sita, naona ilikuwa ni mwezi wa sita hadi mwezi wa saba 2024 hiyo, Hamisa akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu jamaa mchezaji wa Yanga naona anaitwa Aziz Ki. Na baada ya hapo tukaona kwamba Hamisa na Azizi walikuwa busy sana na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu walihisi kwamba pengine ni kiki na mambo kama hayo, lakini baadaye urafiki wao na mahusiano yao yakazidi kuwa ya moto zaidi. Na jana hapa kuna picha mpya kabisa ambazo zimepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobeto, na kuna maneno mazuri kabisa pale chini ameandika. Amesema kwamba huyu ndo mwanaume ambaye nilikuwa namhitaji siku zote, na utaona namna ambavyo amepiga picha vizuri kabisa. Na ukiangalia hizi picha namna ambavyo Hamisa anamshikilia jamaa huyo Aziz Ki, ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Hamisa kweli ameamua kutulia na huyu jamaa, na kiukweli pengine litakuwa ni penzi ambalo litaweza kudumu kwa muda mrefu ukilinganisha na mahusiano yote ambayo Hamisa amepita nayo siku za nyuma. Hamisa sasa hivi ni mtu ambaye kiukweli hajawahi kutulia na mwanaume mmoja zaidi ya miaka 5. Tumeshuhudia kwa Diamond Platnumz, tumeshuhudia kwa Kevin, na this time ndo yupo kwa Aziz Ki. Unahisi penzi hili litaweza kudumu kwa muda gani? Unajua huyu jamaa si Mtanzania, pengine ambapo mkataba wake ukisha pa Tanzania basi moja kwa moja ataweza kuondoka na Hamisa aanze kutafuta mwanaume mwingine. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi, lakini tunamuombea Hamisa na huyu jamaa waweze kudumu kwa muda mrefu, wakae muda mrefu, na mahusiano yao yawe si mahusiano ya muda mfupi kama vile ilivyokuwa kwa wanaume wengine wa Hamisa Mobeto. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.